Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Ukraine yatahadharisha juu ya kuwemo gizani kwa muda mrefu baada ya mashambulio ya Urusi. Ujerumani yazindua kituo cha baharini cha kupokelea gesi. Na Umoja wa Mataifa wasema zaidi ya watu 160 wamekufa kutokana na mafuriko ya hivi karibuni mjini Kinshasa. Habari kamili. Kiev. Ukraine inafanya bidii ya kurejesha huduma ya nishati baada ya mashambulio makali yaliyofanywa na Urusi kwenye miji kadhaa nchini humo. Sehemu nyingi za miji ya Ukraine sasa zimo gizani wakati baridi linazidi kuwa kali. Shirika la Taifa la Ugavi wa Nishati nchini Ukraine limesema mifumo yake imepoteza uwezo wa asilimia 50 baada ya mashambulio ya Urusi. Shirika hilo limeeleza kuwa makombora ya Urusi yalilenga uti wa mgongo wa mifumo ya nishati. Kwa mujibu wa taarifa ya Ukraine, Urusi ilivurumisha makombora 74 katika mashambulio iliyofanya. Taarifa ya jeshi imesema makombora 60 yaliangushwa. Wakati huo huo, meya wa jiji la Kiev, Vitali Klitschko, amesema ni theluthi moja tu ya wakaazi wa mji huo wanaopata huduma za nishati na maji kwa uhakika. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amefungua rasmi kituo cha kwanza cha kupokelea gesi asilia kwenye mji wa kaskazini wa Wilhelmshaven. Kituo hicho kimejengwa mnamo muda wa miezi 10. Katika uzinduzi huo, Kansela Scholz alifuatana na mawaziri wa uchumi na fedha pamoja na waziri mkuu wa jimbo la kaskazini magharibi la Lower Saxony, Stephan Weil. Kituo hicho kinachoelea kwenye pwani ya bahari ya kaskazini kitasaidia kuziba pengo la ugavi wa gesi nchini Ujerumani lililosababishwa na mvutano wa Urusi baada ya uvamizi wake wa nchini Ukraine. Kansela Scholz alitoa idhini ya ujenzi wa vituo vya gesi tarehe 27 mwezi Februari, siku tatu baada ya kuanza kwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Vituo vingine vinne vitakamilika mwishoni mwa mwaka ujao. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kufunguliwa kituo hicho cha nishati kunaonyesha kuwa Ujerumani ina uwezo wa kuanzisha miradi muhimu kwa haraka. Kinshasa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 160 wamekufa kutokana na mafuriko yaliyoukumba mji wa Kinshasa baada ya Umoja wa Mataifa Kumradhi, maafisa wa Umoja wa Mataifa wamesema idadi hiyo imetolewa na mamlaka ya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mvua kunyesha siku ya Jumanne ilisababisha mafuriko ambapo barabara nyingi katikati mwa jiji la Kinshasa lenye watu wapatao milioni 15 zilijaa maji yaliyoathiri vibaya njia kuu inayoelekea kwenye bandari ya Matadi. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu pia imeeleza kuwa takriban nyumba 280 ziliharibiwa na mafuriko hayo. Serikali ilitangaza kipindi cha siku 3 cha maombolezo ya kitaifa. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Magonjwa yanayotokana na msimu wa baridi yameongezeka kwa idadi kubwa nchini Ujerumani. Madaktari wamesema idadi kubwa kama hiyo haijawahi kushuhudiwa nchini humo. Wameeleza kuwa vitengo vya wagonjwa mahututi vinalemewa. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Huduma za Dharura Christian Karagiannidis amethibitisha kwamba takriban vitanda vyote kwenye wodi za mahututi vina wagonjwa katika sehemu nyingi za Ujerumani. Mwenyekiti huyo ameitaka serikali ichukue hatua kukabili uhaba wa madawa uliosababishwa na hali hiyo.
Dawa zilizopungua ni pamoja na zile za kutibu saratani na magonjwa ya kuambukiza kama mafua. Idadi kubwa ya magonjwa hayo ya njia za kupumua yanasababisha changamoto kubwa katika mfumo wa afya nchini Ujerumani. Johannesburg. Chama tawala nchini Afrika Kusini cha African National Congress kimewateua wajumbe wawili kugombea nafasi ya uongozi wa chama hicho. Wajumbe hao ni mwenyekiti wa sasa Cyril Ramaphosa ambaye pia ni rais wa Afrika Kusini. Mwingine ni aliyekuwa waziri wa afya ambaye Rais Ramaphosa alimsimamisha kazi kutokana na tuhuma za ufisadi. Mshindi wa kinyang'anyiro hicho atagombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Waziri huyo wa zamani Zweli Mkhize ni mshirika wa rais wa hapo awali Jacob Zuma na alisimamishwa kazi mwaka uliopita kutokana na madai kwamba wizara yake ilitoa kandarasi kinyume cha taratibu kwa kampuni inayodhibitiwa na washirika wake. Tenda hiyo ilitolewa kwa kampuni ya washirika wake kwa ajili ya kupambana na janga la korona. Mkutano mkuu wa 55 wa chama cha ANC unafanyika mjini Johannesburg, wakati ambapo mwenyekiti wake Rais Ramaphosa amehusishwa na kashfa ya ufisadi. Rais huyo anatuhumiwa kufunika taarifa juu ya wizi wa mamilioni ya fedha uliotukia kwenye shamba lake binafsi. Monrovia. Watu zaidi ya 1,000 nchini Liberia walishiriki katika maandamano kupinga ugumu wa maisha. Watu hao pia wanapinga rais wao George Weah kukaa nje ya nchi kwa muda mrefu. Maandamano ya mara kwa mara yamefanyika katika uongozi wa miaka 5 wa rais huyo, na ghadhabu imeongezeka jinsi serikali yake inavyosimamia uchumi wa nchi. Bei za chakula na nishati zimepanda kutokana na athari za janga la korona na vita vya nchini Ukraine. Maandamano yaliyofanyika kwenye mji mkuu wa Liberia, Monrovia, yaliandaliwa na vyama vikubwa vinne vya upinzani. Weah amekuwa nje ya nchi tangu mwishoni mwa Oktoba. Wakati huo aliitembelea Qatar kumwangalia mwanawe Timothy Weah aliyechezea timu ya Marekani katika kombe la dunia, na pia alihudhuria hivi majuzi mkutano wa viongozi wa Marekani na Afrika mjini Washington. Anatarajiwa kurudi Liberia kesho Jumatatu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.